Karibu kupitia YouTube channel yetu, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka. Leo tunakuletea historia ya maisha ya kobe. Kobe ni moja ya reptilia wakubwa wanaopatikana nchi kavu na huwa wamezungukwa na magamba magumu mwili mzima. Lakini kuna viumbe wengine wanaoishi baharini wanaofanana kabisa na reptilia ya kobe, lakini wale kitaalamu wanaitwa turtles. Kwa Afrika tuna kobe wanaoitwa African Spurred Tortoise, ni watatu kwa ukubwa duniani. Wa kwanza ni wale Giant Tortoise wanaopatikana Ecuador. Spurred Tortoise wana urefu kuanzia sentimita 50 kwa jike na sentimita 80 kwa dume, na uzito huwa ni kuanzia kilogramu 70 kwa jike dume na kufikia kilogramu 100. Sasa moja ya sifa ya Spurred Tortoise ni kwamba unaweza kuwahesabu umri wao kirahisi sana kwa kupitia michoro ya miduara kwenye magamba yao. Magamba yametengenezwa kwa keratini, hivyo kwa kupitia zile raundi za mgongoni mwao ndiyo jinsi unavyoweza ukasoma umri wa kobe. Ni kama vile kuhesabu umri wa miti yani. Najua kuna raia tumewaacha stendi hapa. Lile gamba ni sehemu ya mwili wake na umeunganisha na mifupa. Sasa ana sense kama kawaida kama ukipiga au ukimgusa. Ana ngozi nene na ngumu sana isiyosinyaa, na hii ni kwa sababu ya kutunza maji kwa kuwa wanakaa muda mrefu sana bila maji. Ni diurnal reptilia, na mchana yuko active na jioni analala, na chakula chake kikuu majani na baadhi ya mizizi ya miti. Kobe hawapendani na ndiyo maana ni nadra sana kukuta kobe wako wawili, mara nyingi huishi alone alone. Muda wa mating dume huwa ana force kingi, yani humlazimisha jike, na mara kadhaa hupigana kwanza na baadaye dume huanza kutoa sauti ambazo zitamlainisha bebe na kukubaliwa. Huyu bebe atakuwa kabila gani? Huyu anapenda kichapo. Jike hutaga mayai 30 na huchukua miezi 8 kuenguliwa, na baada ya hapo hutoka watoto ambao mara nyingi huwa wanajitegemea wenyewe. Lifespan ya hawa kobe ni miaka 100 hadi 130. Kwa uchache tu nimekuletea kuhusu historia ya maisha ya kobe. Basi usisahau bana kusubscribe, kulike na kucomment kuhusu video zetu ili tupeane updates nyingi na nyingine.